Nguzo za swala. Kwenye hadithi hii ni yastatihu salata bitakbiri walqiraata bilhamdi rabbil alamin wa kana idha rakaa lam yushkhis ra'sahu wa lam yusawwibhu walakin baina dhalik. Hapa kuna nguzo ya swala ambayo ni rukuu, na sifa ya rukuu iko vipi, na ukikosea haina maana swala yako imekuwa batil ukikosea kurukuu, lakini kama ukafanya yale ulioambiwa usifanye, lam yushkhis ra'sahu, usio kwamba angalia ukaangalia, eh? Saa nyingine huwa lazima uangalie, uona kitu kimeingia sampuli. Kama bwana mmoja kule pale Zalamu, kuna msikiti uko nje ya mji, msikiti wa Anisa. Zamani msikiti wa Anisa ilikuwa ni nje ya mji pale, ankwenda anaingia, takwenda akaingia kuswali usiku 1960s, akaingia akaswali. Alipokuwa rukuu akaangalia vile mtu ambaye wala yushkhis rasahu, akaangalia akaona kitu cha tembea hivi, alipiga mfuku aliona ni nguo ni warthog wale nguruwe, kwa sababu alikuweko kule pale Salamu kule nini, kumbe ni mtu ameata viatu vyake, sasa hawezi kukanyaga, akaenda kwa magoti. Sasa nyingine lazima uwe na hadhari katika swala, kwa sababu saa nyingine za kutokea jambo lolote kama navyo ukaangalia.
Mmoja mahali hapa alikuja kaswali bwana mmoja, kisha kaeka mpweke mbele yake. Watu wote waliswali kwa tahadhari.
Mwandazimu yule alikuwa mwandazimu. Yuko mmoja babuicha atuambia kule Lamu, yuwaswali watu waswali, alichukua panga akawalitia manoa kumana zenu nyie ra ra, hakukumbukia mtu. Sasa walakin baina dhalika wa kana idha rafaa rasahu min arrukui lam yasjud, ilikuwa hasujudu moja kwa moja akitoka kwenye rukuu, hata yastawiya qaiman, mpaka asimame atoke kwenye itidali. Wa kana idha rafaa rasahu min asaida lam yasjud, akitoka kwenye sujida lam yasjud hata yastawiya jalisan. Naam, hata yastawiya qaiman, kisha ha? Qaidan, aketi. Wa kana idha rafaa rasahu min asaida, akitoka kwenye sijida lam yasjud hata yastawiya jalisan au qaidan. Wa kana yaqulu fi kulli rak'ataini at-tahiyya, hiyo inaitwa tashahudi al-awwal. Sasa wakana yafrishu rajlahu al-yusra, alikuwa akiweka jiguu lake la kushoto, akaliweka namna hii, hili la kushoto liko hivi, eh. Wayansibu rila yumna, akaliweka guu la kulia juu yake namna hii, la kushoto aliweka hapa juu yake eka la kulia. Hii yaitwa tawarruk, na vidole vizuri ufanye hivi katika tawarruk. Na katika tawarruk vidole ni uzuri hivi, ikiwa huwezi hata hivi pia waweza kufanya, lakini vizuri sheria tawarruk iwekwe hivi.
Hiyo ni kwenye atashahud. Kisha wakana yanha an uqbatu shaitani, alikuwa Mtume akikataza mketo wa shetani. Shetani ana mketo, ni upi? An yaftarisha rajulu dhiraihi, ni kuketi kwa matako yako aliyatehi, kisha ukajizuia hivi na ukaweka miguu namna hii, ukaleza mpaka wewe ni mrogo mgonjwa. Hii yaitwa ukbatu shaitani au iqla. Huwa lazima hukuweka chini hivi na ukaweka juu yake, umeweka yote, umeweka kama jibwa, ndio yaitwa ukbatu shaitani. Wayanha pia an yaftarisha rajulu dhiraihi, kuweka mikono yako dhiraihi iftirasha sabu, ukaweka miguu yako namna hii, ukawa kama mbwa jibwa unapoketi. Haitakani tashahudi we namna hii. Tashahudi yataka atawarruk. Waweza kufanya ukatoka kwenye sijda ukasimama namna hii, ila haikukatazwa, lakini pia haikupendekezwa. Nataka ukitoka kwenye tashahud uje hapa ukae hivi, kisha urudi kwenye tashahud. Wakana yakhtimu salata bitaslimi, alikuwa akiimaliza swala kwa salamu. Ni nguzo ile. Ukiingia kwenye swala lazima uingie kwa nia, na ukitoka kwenye swala lazima utoke kwa nia. Isiwe ni kuzunguka tu na kuzunguka ukaona ndio kutoka salamu, salamu alaikum warahmatullah, haijuzu. Yataka pale wewe wapiga salamu uko watiania kwamba wewe wamaliza swala. Innamal a'malu binniyati, amali zote ni kwa nia. Swala ni tofauti na swaumu. Swaumu ukimaliza hutii nia ya kutoka, ikiadhiniwa tu pale nasema ya adhim ya adhim anta ilahi la ilaha ghairuka faghfir dhanba alazim fa innahu la yaghfiru dhanba alazim illa alazim, wakula. Lakini kuingia kwenye saumu ni lazima nia. Sasa Malik almadhhab ukwambia ukishaingia mwezi wa Ramadhani, wewe tia nia kwamba utafunga mwezi mzima. Kwa hivyo huna haja ya kutia nia ukimaliza siku. Shafi asema la, kwa sababu usiku si Ramadhani. Shafi asema usiku hufanyi ufanyayo mtana. Huwezi kulala na mkeo Ramadhani mtana, usiku waweza. Usiku waweza kula, mtana huwezi kula. Kwa hivyo mtana ni Ramadhani, usiku si Ramadhani. Lazima uitie nia ile saumu, kile kitendo cha saumu, useme nawaitu sauma ghadin, mimi nanuia kwamba kesho nafunga tena. Waweza ukawa ufungi, pengine ni mgonjwa, pengine huwezi kufunga eh? Kwa hivyo utie nia. Mwanzo wa ibada lazima utie nia. Ania kasdu shay'in muqtarinan bifi'lihi, nkukusudia kitu kisha ukutanishe na kile kitu. Huwezi kutoka nyumbani wewe umvaa nguo zako za ihramu Ni mikati, ukatia mikati, mpaka ufikile mikati utie nia. Kwa hivyo kila kitu kina mahali pake. Saumu ni ule usiku wake. Ukishafungua mwadhini pale na wewe tusoma gadini, si lazima uiseme ndani ya moyo tu ujue kwamba mimi kesho nafunga. Katika hadithi hii tumefundishwa kwamba swala haifungi mpaka lazima iwe na takbiri. Kisha tumezungumza habari ya albasmala, tumeieleza tofauti ziliyoko, na tumeeleza Suratul Fatiha ni kitu muhimu sana, kwa sababu Mtume asema la salata liman lam yaqra al-Fatiha, hakuna swala bila kusoma Fatiha. Ukiwa huipati Fatiha una cha swala, lazima uisome. An Abdullah bin Umar anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yarfa'u yadayhi hadwa mankibaihi idha iftataha as-salah, ilikuwa akiinua mikono yake ikielekea na mafuzi yake wakati wa kufunga swala. Sifunga swala Allahu Akbar, watu wengine kija Allahu Akbar, uinue mikono hadhwa mankibehi, wengine wasema mankibehi. Riwaya nyingine sema iwe na imeshikana na masikio, na yataka utukue riwaya zote wewe uwe nazo hivi hivi, lakini usitukue riwaya ambayo kwamba hakuna ya kufunga swala Allahu Akbar, hakuna riwaya hii. Riwaya iko juu, ingine iko juu. Ile saa nyingine waweza kufanya jambo haliko kwenye sunna, lakini hakuna makosa. Kama kwenye kunuti yataka vile vile kama hapa iwe ile mikono yashika hapa, waweza kuleta hivi, hakuna riwaya ile, lakini si kwamba itavunja swala au ukafanya ile ukafanya lazima na watu wote walete ile ile, lazima ya watu kufuata wewe itakuwa ndio makosa. Wa idha kabbara lirukui, ikiwa wewe umepiga takbiri ya kwenda kwenye rukuu, pia hukumu ni hiyo hiyo. Wa idha rafaa rasahu min arukui, ukitoka kutoka kwenye rukuu, rafahuma kadhalika aidha, utaiinua tena. Watu wengine hufunga kabisa, watoka kwenye rukuu akirudi afunga. Albani katika wanazuoni ambao wa sasa amekuja na riwaya hii, na watu wengine hufanya hivyo hata hajui kama Albani menena au ona ndivyo ilivyo. Kwa sababu nini? Ameandikwa kazi Saudia, alikifanya kazi Saudia, au na watu fulani waswali hivi na yeye akaswali hivi. Lakini ukweli wa mambo ni huyo Albani amekuja na version zake. Si wanazuoni wa kutegemewa Manake wanazuoni ni wale ambao wa miaka 300, maimamu wanne. Na pia kuna watu ambao kwamba wa zamani ambao hawako kwenye, lakini wamewafuata wale wanne. Tuseme mfano Ibn Qudama. Ibn Qudama mwanachuoni mkubwa sana, yeye ndiye mwalimu wake Ibn Taymiyyah, mtu wa karne ya 8, mwanachuoni wa kutegemewa. Abi Yusuf mwanachuoni wa kutegemewa, mwanafunzi wa Abi Hanifa. Imamu Nawawi mwanachuoni wa kutegemewa katika madhhabi Shafi'i, mtu wa miaka 800 iliyopita, kabla ya kina Ibn Taymiyyah kwa miaka mingi. Hawa wajuzi na jana ma.com kina Bin Baz wankuja juzi na jana, miaka 100 iliyopita tu, kwa miaka zaidi ya miaka 500. Kuna watu wako zamani lakini ni wanazuoni. Mtu kama Bukhari, Bukhari hakumuona Abi Hanifa, lakini ni mwanachuoni wa kutegemewa. Akisema Bukhari ni mu'tamid. Wale waitwa salaf. Baihaqi, Baihaqi mwanachuoni mkubwa sana, Abu Bakar al-Baihaqi mwanachuoni mkubwa sana, asema yeye hafanyi jambo bila kumfuata Shafi'i, amtegemea Shafi'i. Yeye aweza kujitegemea yeye mwenyewe, lakini anasema mimi namtegemea Shafi'i. Vitabu vyake alivyoandika Al-Baihaqi ni 850. Wata kuziandika kama hizo, kuvisoma huwezi kuvisoma vitabu 800. Kwa hivyo wanazuoni wakisema pale huwa ni hoja, ndio yaitwa ijmai ya wanazuoni, itwa jamhuri ulama. Wakala, na husema akitoka kwenye rukuu, samia Allahu liman hamida, Mwenyezi Mungu amemsikia mwenye kumuhimidi. Rabbana walakal hamd. Wa kana la yafalu dhalika fi sujudi, alikuwa hafanyi hilo kwenye sujida. Ukitoka kwenye sijida mwambie rabbi ighfirli warhamni wajburni wasturni, dua tamu sana. Umwambie Mungu rabbi ighfirli warhamni, nighufiria kisha unirehemu, kisha wasturni, unisitiri, mimi nimejaa aibu, wajburni, uniungeunge. Hapa ni katika vitendo ambavyo kwamba lazima uzifanye kama vile vilivyo. Sifa ya kufunga mikono, sifa ya kukusanya ile mikono, na waweza kufanya mara hii, aweza kufanya hivi, aweza kufanya hivi, lakini mara moja, safari nyingine ukafanya hivi, safari nyingine ukafanya hivi.